Kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia mimi ni msaidizi, niko pale kwa mchungaji Adam. Amen.
Amen.
Niko hapo namsaidia. Wanawake jamani, ni wachungaji pia, sema amen.
Amen.
Wanawake pia ni wachungaji katika jina la Yesu.
Amen.
Kwetu hatuchagui nani asimame madhabahuni, wanawake na wanaume wote tunamtangaza Jehova aliye hai. Sema amina nzito.
Amen. Amen.
Wapishi, Bwana Yesu asifiwe huko. Mungu awabariki. Angalieni msiunguze. Jana tulikuwa na ujumbe wetu mzuri, asante. Usirudi nyuma, usiende mbele, nisiende kupiga faini. Jana tulikuwa na ujumbe wetu mzuri, ujumbe ambao ulikuwa na kichwa kinachosema maamuzi yako ya leo ndiyo hatima yako ya kesho. Nikajaribu kudadavua vizuri, na tulikuwa na kitabu kile cha Luka, tulikuwa tunasoma mahali pale ambapo tuliona kwamba kumbe utajiri nao bila Yesu ni kazi bure na ni hasara kubwa, ni aheri ukawa tajiri lakini ukawa umembeba Yesu. Sema amina. Na nikasema ya kwamba dhambi ya kwanza, siku moja nikawa nawaambia mahali fulani pale Kahama kwamba dhambi ya kwanza ambayo atahukumiwa nayo mtu sio dhambi ya kuzini, ni dhambi ya kutokumwamini Yesu. Hiyo ndio dhambi namba moja mtu atakayehukumiwa nayo, dhambi ya kutokuliamini hili jina. Maandiko yanasema tumepewa jina hili ambalo ni jina kubwa ambalo hakuna mwenye jina hili alishawahi kutokea, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa kwenye mitandao ya kijamii nikaona pale Kenya kuna mtu mmoja akatokea akasema mimi ni Yesu. Sasa wadau nao hawakuwa mbali, wakasema tukusubiri siku ya Pasaka ambayo Yesu alisulubiwa mwezi wa 4. Yule jamaa alisepa mwanangu, kusulubiwa sio mchezo.
Kabisa.
Lakini tunamuona mwamba Yesu anasema alivumilia mpaka mauti ya msalaba, alitemewa mate. Salvation, Mungu awabariki sana. Aligongomelewa misumari huyu mwanaume, alivuliwa nguo. Tunaonaga tu kwenye picha wamemsitiri tu maeneo haya, lakini ukweli alikuwa ni utupu wa mnyama. Nataka nikwambie huyu mwamba ni wa ajabu, na ndio maana tumesimama jioni ya leo, my glory, tumemleta huyu Yesu.
Ndio. Kabisa.
Hatuna habari za familia zetu, hatuna habari nyingine.
Ndio. Ndio.
Tumemleta mwamba ambaye huyu hafananishi Bwana wewe, huyu halinganishi Bwana wewe, huyu ambaye kaburini lilishindwa kummeza, mauti ilishindwa kummeza, walinzi walishindwa kumzuia Yesu asifufuke.
Kabisa. Kabisa. Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, ninamtangaza Yesu aliye hai leo, kesho, mpaka kesho kutwa. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wana Yesu wa mchongo, lakini huyu Yesu nimekuletea hapa hayuko tena msalabani mwanangu, yuko mbinguni, yuko milele na yuko hai.
Ndio. Amen.
Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nataka nikwambie huyu Yesu sio Yesu yule ambaye tunamzoea kumwona kwenye mapicha, sio Yesu ambaye yuko kwenye minyororo ya watu.
Ndio.
Huyu Yesu ninayemleta hapa ni Yesu aliye hai, na ndio maana tukilitamka hili jina mwanangu, nilikwambia jana, bleki kama iliferi inakamata katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie huyu Yesu ni Yesu, na atabaki hivyo, hajawahi kubadilika na hatabadilika.
Ndio.
Mume wako anaweza kubadilika.
Kabisa. Ndio.
Huyo unayemwita my husband, huyo unayemwita my honey, sukari ya moyo, anaweza kubadilika, lakini huyu mwamba Yesu hajawahi kubadilika, na ndio maana tulipompata mpaka leo bado tunadunda.
Ndio. Eh. Kabisa.
Sema amina.
Jamani. Amen.
Nimependa ushuhuda kwamba alijipaka mpaka mavi mwanangu, lakini leo ndio mhubiri wa Injili.
Mm.
Sema amina. Kuna watu nilikwambia jana, unayeniona hapa ni ukifika Bagamoyo pale waulize, mwanangu nilikuwa navuta ganja mwanangu, nikivuta namna hii nikitoka nje naona kama mvua inanyesha.
Amen.
Unaweza ukaniona ni mdogo, ni kweli vile unaniona, lakini mwanangu dunia sio njema sana.
Eh.
Kimbilia kwa Yesu aliye hai.
Ndio.
Nilikuwa huko duniani nikafanya mambo ya ajabu mno.
Ndio. Ehe.
Kuna sehemu inaitwa Kiwangwa mwanangu, nilikuwa nafuata mziki mwanangu, achana huu unaishia hapa maili moja.
Eh. Sawa. Mm.
Mimi nilikuwa nafuata wakina Mzee Yusufu bwana we, naenda mpaka Kiwangwa ndani ndani na kodi pikipiki 40,000.
Sawa. Jamani.
Jina la Yesu ni dawa.
Amen.
Unajua kuna dawa fulani zamani hizo, ile dawa hata kama ulikuwa unaipitishia hivi kwenye koo ilikuwa ina, yani ile dawa ilikuwa inasikika. Mwanangu, jina la Yesu ni dawa kuliko mwarobaini.
Kabisa.
Jina la Yesu ni dawa kuliko mwalovela, kuliko Panado, kuliko Good Morning.
Ndio. Kabisa.
Nataka nikwambie jina la Yesu peke yake ndiyo dawa.
Kabisa.
Yaani ninampenda Yesu. Jana nilikwambia leo nitakumalizia ushuhuda. Naomba Roho Mtakatifu nikumbushe nisije nikasahau nikawa na deni ambalo na uwezo wa kulipa.
Amen.
Unajua dawa ya deni ni kulipa, sio kumkemea mwenye deni.
Kabisa. Ndio.
Dawa ya deni ni Haleluya.
kulipa. Amen.
Kwa hiyo leo tuna ujumbe huo mzito ambao unapatikana kwenye kile kitabu cha Yohana. Naomba mtu mmoja nisomee. Mtu mmoja nisomee kwenye kile kitabu cha Yohana, ile sura ya 5 na ule mstari kuanzia wa kwanza.
Yohana
Utanisomea mistari kadhaa. Nataka nikuchambulie vitu vichache, nikuombee uende nyumbani. Sema amen.
Nitasoma.
Ndio.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Sawa.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndio.
Na huko Yerusalemu penye mlango mkuu. Natarudia. Na baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Betizata, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo maji ndani ya hayo jamii, ndani ya hayo jamii kubwa wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao walipoza, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke.
Nao waliopooza, ndio, Sawa.
Kwa maana kuna
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake, ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari ambao nafikiri nitahitimisha nao, anasema hana hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Nitamalizia mstari wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mwambie jirani yako, wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Naomba nisomee Yohana 3:16. Huo ndio ambapo nitamalizia kwenye kitabu hicho. Najua wengi wanakifahamu, hata kwa kichwa tu naweza ukasoma.
Yohana 3:16.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Baba, libariki neno hili likamfae mtu mmoja, likazae moja 60, 30, 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtu mwenye akili timamu aseme amen.
Amen.
Nasema mtu mwenye akili timamu aseme amina.
Amen.
Sema amina tena ubariki.
Amen.
Sema amina tena nianze kugonga.
Amen.
Sikiliza nikwambie, jana nilianza na utangulizi. Nikasema hakuna mahali Yesu alipita akawa akibakabaki peke yake. Kila mahali Yesu Kristo alipopita alikuwa na msululu wa watu nyuma. Nikaja kugundua kumbe Yesu ana kibali kuliko timu za mpira duniani. Wakati wengine wanashabikia timu ya Simba na Yanga mwanangu, lakini nikaja kugundua Yesu ana nguvu kuliko timu hiyo. Yesu ana nguvu kuliko kwa makongamano yote yanayofanyika ya CCM, yanayofanyika ya Ukawa. Yesu Kristo ana nguvu kuliko vitu hivyo. Na ndiposa kila mahali alikopita, maandiko yanasema alitenda mema, lakini alikuwa na msululu wa watu nyuma. Akiwa Galilaya basi ujua na watu nyuma, akiwa Kapernaumu basi ujua na watu nyuma. Kila anakopita Bwana alikuwa na watu nyuma. Na ndio maana hata hapa hajaja mwenyewe, ametutuma Yesu akiwa ndani yetu na yuko mahali hapa.
Ni kwa sababu mkutano ni wa dunia nzima, ni kwa sababu mkutano ni wa Loliondo nzima, na ndio maana tunakukaribisha mtu wa Loliondo kwamba karibu kwa Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu kuna faida, kwa Yesu kuna lipa mwanangu.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Nimesema kwa Yesu kuna lipa.
Amen. Jamani.
Mwanangu, mimi sikuaga hivi, hii shepu ni neema tu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa ukiniangalia kama nimeachika, lakini leo ukiniangalia wewe mwenyewe unanitazamaje?
Kabisa.
Unaona kabisa iko nuru ndani yangu.
Amen.
Unajua sisi pale Iringa ni watu fulani, kuna wadudu fulani wanaitwa funza, sijui wangapi wanajuaga.
Amen.
Nyinyi mliozaliwa mjini hamwezi jua. Sisi tuliozaliwa kule, mwanangu, unaliwa na funza mpaka unabadilisha mwelekeo.
Jamani.
Unaelekea Pangani, lakini mguu unaenda picha ndege, mwingine unarudi ulikotokea Mbezi. Nini? Funza walitutafuna. Mimi nilikuwa natembea namna hiyo, lakini leo natembea mwanangu, ukiniangalia nyuma nalipa mbele naenda.
Yes, ndio.
Kwa sababu gani? Yesu Kristo amebadilisha. Huyu Yesu aliyemtoa, aliyejitoa kwa ajili yangu, akabadilisha historia ya maisha yangu. Nataka nikwambie hakuna mwenye upendo kama Yesu, hayupo.
Yes. Amen.
Hata huyo mme wako, unajua kuna wengine washamba sana, anasema mimi siokoki kwa sababu mme wangu ananipenda sana, ananiitaga my husband, my life, sijui my nini. Sikiliza, huyo ukifa mwanangu analia huku anatazama nani amchukue jioni.
Yes.
Na ndio maana wanaume Mungu anawaona wasiookoka, lakini waliookoka wote wako fiti.
Amen.
Waliookoka nilikwambia jana, zipu ilipopanda haijawahi kushuka.
Yes.
Sema amina nzito wewe. Nasema sema amina nzito. Na ndio maana wengine wanasema hatuwezi kuokoka tukiwa vijana. Mimi ni mzee, mimi babu yako au bibi yako.
Hapana. Hapana.
Tunaokoka mwanangu tukiwa vijana, maana Yesu anatafuta vijana. Yesu anatafuta vijana. Ndio maana tumewahi mapema kabla ya kuvuka mwaka.
Kabisa.
Hatutaki uingie mwaka na mateso, hatutaki uingie mwaka unazini zini ovyo. Tunatamani uzinzi ukomee huko, tunatamani uasherati wako uache na umpe Yesu maisha yako.
Ndio. Yes.
Hakuna mwenye upendo kama Yesu, hayupo.
Kabisa. Ndio.
Unashangaa kimwanaume fulani kimepauka, kina mapunya kila mahali. Mwanangu anakwambia binti, ona nakupenda mpaka nazimia, achana naye.
Jamani. Kabisa.
Unakaa na marehemu mtarajiwa.
Jamani.
Kwa Yesu Kristo tuna ndoa moja, nilikwambia jana.
Amen.
Tuna ndoa moja, mke ni mmoja na mume pia ni mmoja.
Amen. Ndio.
Anasema Yesu alipojitoa kwa ajili yetu, anasema ya kwamba ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kuna mambo hapo nataka nikuchambulie mwanangu.
Ndio.
Kumbe ukimwamini Yesu kwanza unakuwa na uzima wa milele.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Unakuwa na uzima wa milele mama, unakuwa na uzima wa milele my brother.
Amen.
Hautakufa ukaishia jehanamu. Nasema mbingu itakuwa ni ya kwako. Na nataka nikwambie ndugu yangu, mbingu ipo.
Kabisa. Ndio.
Nasema mbingu ipo na jehanamu ipo.
Ndio. Ipo.
Wakati anaendelea Yesu katika misafara yake akitangaza habari njema, akiwaponya walemavu, akiwaponya wenye shida, maandiko yanasema siku moja kulikuwa na sikukuu mahali fulani, lakini hiyo sikukuu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Kila mwaka walikuwa wanafanya sikukuu.
Ndio.
Siku hiyo Bwana ikamwangukia na mshua naye akawa yupo katikati ya hiyo shughuli mwanangu.
Ndio.
Anasema wakaingia lile hekalu, lilikuwa na matao matano. Maana ya matao ni milango mitano. Watu wanaingilia huku, wanaingilia kule, watu wanaingilia nyuma, wanaingilia mbele, maana wote wanaingia wapi? Hekaluni. Siku moja anasema kwenye hiyo sikukuu, wakati hata mwamba Yesu ameingia, akasema haiwezekani nibaki mtaani, haiwezekani niende leo Kapernaum, haiwezekani leo niende Naini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati wa kwenda Naini bado, acha niingie kwanza kwenye sikukuu mwanangu, na mimi nikashughulike kwenye hiyo sikukuu, nikaone watu wanavyoshughulika.
Ndio. Ndio.
Naye Yesu akawa amejitokeza. Maandiko yanasema kwenye ile sikukuu kulikuwa na watu ambao kulikuwa na wagonjwa pale wanatajwa, wameorodheshwa kabisa.
Hey. Mm.
Anasema kulikuwa na wagonjwa wa kila aina, walikuwa wagonjwa walemavu.
Ndio.
Nimestiri. Sema amen.
Amen.
Lakini hakuna lugha nzuri sana, ni hiyo tu. Sema amen.
Amen.
Huyu mtu alikuwa amepooza.
Ndio.
Wakati huo alikuwa na dini, lakini hatumuoni mwenye mwanadini yoyote hapa, hatumuoni mchungaji hapa, hatumuoni yoyote anayekuja mahali hapo kusema ndugu yangu, nimekuja kukuona.
Ndio. Ndio.
Inawezekana hata waletaji wa chakula walileta mpaka wakachoka.
Ndio. Ndio.
Inawezekana hata waliokuwa wanampa pole walimpa pole mpaka wakachoka, lakini kumbe mwamba wa uzima ya.
Ndio. Ndio.
Ya.
Kumbe mwamba naye yuko ndani ya nyumba.
Ndio.
Nimesema mwamba akiwa ndani ya nyumba hakuna pepo linasalia, hakuna jini linasalia.
Ndio. Ndio.
Huyu mwamba wanasaga tikitiki mwanangu, huyu mwamba wanabadilisha historia ya watu.
Ndio. Ndio.
Hata wewe uliyekuja kwenye mkutano una magonjwa, si utarudi na magonjwa nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Kwenye viwanja hivi nilitangaza jana, tunakuruhusu kuja na tatizo, lakini hatukuruhusu kuondoka nalo.
Ndio. Ndio.
My God, hatukuruhusu kusepa na shida.
Kabisa.
Yes.
Haleluya jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua na penyewe ukiokoka, kama ulikuwa msela ukaokoka, kuna namna, kuna namna, sema kuna namna.
Amen. Kuna namna.
Hebu jaza uzito kwanza hapo ya hewani, si hivyo sasa?
Amen.
Yes.
Sema amina,
Amen.
Amen.
sema amina.
Amen.
Amen.
Unavuta hivyo afu namwombea wewe asikie mwanangu, nikupasie kidogo. Sema amina nzito. Na ndio maana hata mikutano ya Injili huwezi kuhubiri mwanzo hata mwisho,
Amen.
Yes.
tunapasiana mwanangu.
Amen.
Unagonga leo, unagonga kesho.
Amen.
Nini maana? Hata vipisi vya sigara wanapeana kwa Yesu ni zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana mateso. Nataka nikwambie Yesu ndio jibu la kweli, na Yesu ni dawa.
Amen. Kabisa.
Yale maji hayakuweza kumponya yule ndugu aliyekaa miaka yote hiyo, lakini siku moja Yesu alipohudhuria mahali pale, ugonjwa wa kupooza.
Ndio. Ndio.
Ngoja nidadavue kidogo hapo. Unajua kuna watu wanasema mimi sijapoza ni mzima. Kutembea nako na kamke ka mtu nako ni kupoza, ni kupoza.
Jamani. Ndio.
Mwana wanaume, kuna siku moja nikawa nimepanda gari moja, nikamkuta kijana naye amesokota dredi. Nikasema huyu naye bila shaka amepoza.
Amepoza. Hey.
Kwa sababu kama mwanamke anasuka na mwanaume unasuka, unafanya biashara gani?
Jamani. Jamani.
Maana biashara ni matangazo.
Ndio.
Maana nikiitwa mimi nikipigiwa mluzi, haya na tunageuka wote ama?
Hapo sasa.
Maana wote tumesokota.
Jamani.
Kwa hiyo nako ni aina ya kupooza, watu hawajui.
Ndio.
Kuvalia suruali chini ya makalio nako ni aina ya upozaji.
Ndio.
Poza.
Kwa sababu unapovalia suruali chini ya makalio unauza nini?
Jamani.
Maana mimi najua suruali inavaliwa chini wapi? Wengine wanavalia mpaka hapa juu. Kuna waimbaji fulani wa kizazi kile cha zamani nilionaga wanavalia mikanda namna hii, tai sasa ndo zinavuka zaidi.
Yes. Ndio.
Unajua ule vaji naupenda sana, lakini sasa hivi unakuta watu wanavaa smart. Bora mikanda inauzwa bukubuku, si ukanunua tu mikanda.
Ndio.
Yes.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hao watu wote hawawezi kuwa salama kama hawana Yesu.
Ndio.
Walioko na Yesu suruali zinakaa kwenye viuno sawa sawa, na ndio maana yule mwanaume alikuwa amepoza.
Ndio.
Hatuwezi, Biblia haisemi alikuwa amepoza eneo gani, lakini ugonjwa wa kupoza ni kupoza tu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sema amen.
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 Ukiona wewe ni mdada unalala kwa mwanaume unaamkia asubuhi umepoza.
Kabisa.
Umepoza.
Kuna vijana na mabinti wako mitaani saa hii, inawezekana hata unanisikia upone kwa jina la Bwana wa majeshi, kwamba acha uzinzi, nimekuja kukwambia, maana nyakati hizi tulizonazo ni za mwisho, nyakati ambazo hatujui vifo vitakuja saa ngapi.
Amen. Ndio. Kabisa. Ndio.
Nilikusimulia Kariakoo waliokufa hawakuwa wanajua kama siku
Ndio.
Nimelala, usiniulize nilikuwa na godoro ama sina, haikuhusu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimelala pale nilipolala.
Ndio.
Wakati huo nikajisikia kama kutoka nje kwenda kujisaidia. Usiniulize ni haja gani, ila nilitoka kwenda kujisaidia.
Sawa. Sawa.
Maana kizazi hiki nacho ni kizazi cha utafiti.
Sawa.
Wanataka mpaka ajue ulienda kufanya nini.
Jamani.
Una akili. Sasa wakati huo nimetoka, ninafunua neti yangu nitoke, nikamkuta mama amekaa hapo.
Ndio.
Kumbe bwana wachawi unaweza ukamuona mchana ni mzee, kumbe usiku anakuwa vijana.
Kabisa.
Washindwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Na ndani ya wiki hii hawatapaa. Kila atakayejaribu kupaa, na anasema na apotelee kwa mbali katika jina la Yesu
Kabisa.
Kwa
aliye hai.
Amen.
jina la Yesu.
Nikamwambia, nikaomba maombi. Unajua ukiwa umeokoka kuna namna. Nilikwambia mwanangu acha ushamba. Kuokoka ndio dili ya mjini.
Kabisa.
Yes.
Na ndio maana tuliokoka hatuna sura za mauzauza.
Ndio.
Kweli kabisa.
Tuliokoka sura zetu zimenyoka, hata kama zilikuwa ni za mchongo huko nyuma.
Ndio.
Maana kuna sura ziliharibiwa na pombe. Mimi nilikuwa nakunywa pombe saa 6 niko chakali. Kule kwetu kuna pombe moja ilikuwa inaitwa Common. Wale wa Iringa watajua. Mwanangu, hata kumbe Iringa mwanangu kuna wahubiri mwanangu. Kwa hiyo tuliokuwa wanywa Common saa hizi tukiwaendea kule tunawaambia muule kuulasi huo.
Amen. Yeah.
Hujanielewa? Hey, hii mwanangu ni Kiingereza cha tofauti.
Hapo hapo.
Kabisa.
Unajua kila mtu kwenye lugha yake ana Kiingereza chake.
Ndio.
Ukiongea kilugha chako ni Kiingereza chako.
Ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ni faida kwa ajili ya ukoo wako.
Ndio.
Anasema mkataa kwao ni mtumwa.
Mtumwa.
Kabisa.
Wengine wakifika mjini wanabadilisha mpaka lafudhi ya kuongea, ushinde mfululizo. Ongea lugha yako.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Acha ujinga wewe.
Ndio.
Nikaomba maombi mafupi tu ambayo inawezekana hata yule mchawi atakuwa alicheka. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeniletea mlinzi ambaye hana gharama.
Ndio.
Kwa sababu kama ningemlipa shilingi ngapi? Maana mlinzi anaanzia kuanzia 200,000.
Haleluya. Amen.
Mimi hiyo 200,000 sina.
Kabisa.
Chumba chenyewe ni cha giza.
Ndio.
Ndio.
Nikasema maombi hayo afu nikatoka. Niliporudi nikamkuta amejikataa mwanangu.
Jamani.
Maombi yale mazito.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ukiokoka vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Ndio.
Na nataka nikwambie wote waliosababisha mateso juu yako, wewe mpe Yesu maisha yako.
Yes.
Yesu atashughulika nao katika jina la Yesu. Na nataka nikwambie katikati ya mkutano huu, hauwezi ukawa salama kama hauna Yesu.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Yesu akafika mpaka kwenye lile birika, akamkuta yule aliyepooza, akamuuliza, wataka kuwa mzima?
Ndio. Ndio.
Kumbe kuokoka ni maamuzi.
Ndio.
Kutaka kuwa mzima ni maamuzi.
Ndio.
Ni mgonjwa kwa sababu umetaka.
Ndio.
Lakini Yesu anakuuliza jioni ya leo ya kwamba yeye ni dawa, yeye ni uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema wataka kuwa mzima, jibu ni kwako.
Yes, yes.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Siku moja nikakutana na mkutano wa Injili. Mimi nimeokokea TAG. Wakati huo nimekuta mkutano wa Injili unahubiriwa kama hivi.
Sawa.
Mwanangu, mimi nilikuwa na dharau. Hata achana wewe una dharau, unamdharau mama mwenye nyumba wako. Mimi nilikuwa na dharau mpaka watumishi wa Mungu.
Jamani.
Nilikuwa na wadharau na waona hawana kazi. Nikasema nyinyi mnahubiri hubiri kitu gani? Nyinyi na nyinyi mnazingua. Wanazingua hawa. Lakini mwamba siku moja akanibana kwenye kona. Sikiliza nikwambie, wako watu waliomkataa Yesu kijijini kwao, wamekuja kukubali mjini.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie hata mimi nimemkataa Iringa, nikaenda kukutana naye kijiji ambacho sikutegemea.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yesu kila mahali anahubiriwa, hata Loliondo Yesu yupo.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie Yesu yupo.
Yupo.
Kabisa.
Yes.
Na ndio maana huwa nauliza, kuna mtu mmoja siku moja akaniuliza swali, akaniambia, oh, unajua mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Mungu ana mtoto. Nikamwambia sawa, naomba nikuulize swali. Wewe pale kwako una migomba, mme wake na hiyo migomba nani anayesababisha izae hizo ndizi?
Jamani. Jamani.
Una akili? Mungu achunguziki wewe.
Amen.
Wewe mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako uwe salama.
Yes.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta binti mzuri kama mimi nahubiri injili alafu useme najizalilisha, najizalilisha.
Hapana.
Sura hii ya kujizalilisha.
Hapana.
Kutembea uchi sio dili.
Ndio.
Kuna watu leo hii wamebadilisha mpaka nguo, wanavaa nguo za watoto wao.
Yes.
Jamani.
Mimi nimekwambia nilikuwa muhanga wa hiyo shida.
Nilipompa Yesu maisha.
Huyo ndo Yesu.
Nilikuwa napiga pensi mwanangu. Afu nikisuka nywele ndefu kuliko nguo niliyovaa. Yaani nakuta umesuka nywele ndefu kuliko nguo uliyoivaa. Nilikuwa na kijana fulani kadogodogo kana miaka kama miwili hivi. Kama sio siku moja ndo nimejiandaa kutoka. Ilikuwa ni usiku, nimepaka makeup, sura imekubali makeup. Achana ya kwako haikubali makeup. Na humtaki Yesu.
Sawa.
Unajua kuna sura kama hujaokoka mwanangu haikubali wanja wala makeup.
Yes.
Kuna zingine zilitokea huku wakampa Yesu maisha, Yesu akakarabati sura.
Yes.
Leo hii akiingia salon akipaka wanja unang'aa mwanangu.
Yes.
Ndio.
Akipaka lipstick mwanangu inakubali.
Ndio.
Paka wewe hujampa Yesu maisha. Hey.
Jamani.
Unaonekana unachekesha.
Hey, hey.
Unapaka alafu ndio ile tena.
Hey.
Unapita watu unafikiri wanakushangilia. Kumbe wanasema jamani huyu naye vipi tena? Hii mbona haihusiani?
Hey, hey.
Lakini ukiwa kwa Yesu hata ukivaa nguo ya 200 mwanangu na damshi.
Ndio. Yes.
Kabisa.
Sema amina nzito.
Yeah.
Wanaume ni wapi miruzi? Wanaume mpo?
Yeah.
Miruzi. Mwanangu, wanaume wazuri wote wako kwa Yesu.
Yeah.
Achana na wanaume wenye kwasakoo, wako kwa Yesu.
Yes.
Dada ambaye una shida ya kuolewa, njoo kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako. Acha kutembea na waume za watu. Nataka nikwambie Yesu ana mume wako.
Kabisa.
Mpe Yesu maisha.
Yes.
Kabisa.
Kuna mtu sahi anaangalia TV, anaongeza mpaka sauti ya TV. Anasema huyu dada anazingua. Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Tulikuwa tunasema kama wewe.
Ndio.
Lakini leo Yesu ametukamata, tuko huku.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nimevaa kipensi changu na mimi natoka. Yule mtoto akaniuliza, samahani mama, mbona umesahau sketi?
Ndio.
Hey, nikashtuka kumbe kuna sketi.
Jamani.
Nikasema ina maana mimi niko uchi tayari, wewe ameshanitilia nuksi. Nikamwambia wewe mtoto unazingua.
Amen.
Unanitilia nuksi hapa. Nikajikataa, nikaingia ndani. Nikakaa humo, kwani nilitoka? Tayari ameniambia mtoto mdogo, nikajiuliza, nikajifikiria. Inawezekana mmezoea tu kusikia wanaume ndio wanatangaza habari njema. Leo nimekuja mwanamke niwaambie wanachosemaga wanaume wanaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ngoja nikumalizie ushuhuda wangu hapa.
Ndio.
Mnaoshangilia kwenye maiki, mwangalieni lolote linaweza kutokea.
Amen.
Amen.
Maana sicheleweshi.
Amen.
Lolote linaweza maana ya Mungu mengi.
Kutokea.
Amen.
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 Wakati huo nilikwambia jana kwamba niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilienda pale Vingunguti. Ukivuka tu daraja unaenda Vingunguti, ukivuka tu hili daraja kwenye hiki huu mwanzo wa hii machinjio. Sasa hivi imetengenezwa vizuri. Kuna kibarabara kinaingia hivi, kuna mganga mmoja alikuwa yuko hapo, anatokea Zanzibar. Niliambiwa na rafiki yangu kipindi hicho mimi ninauza baa. Akaniambia rafiki yangu, bwana wewe unatafuta dawa ya mvuto, twende kule. Sura nilikuwa nayo ila nilikosa mvuto.
Jamani.
Na kipindi naenda angalau wale wa miluzi, washangazi, mamdogo walikuwepo. Na wanaume Mungu anawaona. Unashangaa mwanaume liko shangazi, mamdogo. Sasa mimi kama ni mamako mdogo unaniitia nini?
Ndio.
Mimi umeshasema ni mamako mdogo. Unanitaka ili iweje? Mamako mdogo unaweza kuongea naye nini? Sema amen.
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 Si wanasemaga hivyo? Shangazi, mama mdogo. Wewe mama Amina, ulinizalisha wewe? Nikawa naenda kutafuta mvuto. Nilipofika nikakwambia, akaniambia ungejua, ungechelewa. Na nikasema kwa nini waganga wengi wanasemaga ungechelewa? Nimesema funguka, ungechelewa huyu mganga angekula maharage.
Amen.
Ila kwa sababu umefika, hakuna matibabu ya bure. Nilipofika pale Miongoni mwa vita kubwa nilikuwa napigana nayo kwenye maisha yangu ni mtu aniambie nikaoge.
Jamani.
Hiyo nafikiri wengi mmepitia, ila mimi kwangu ilikuwa ni ya kipepo hii. Nafikiri sio utoto ule, maana hata nilipojitegemea kuoga ikawa ni changamoto. Unashangaa najipaka tu mafuta sijaoga. Kumbe usipompa Yesu maisha, inawezekana tukakataliwa, si kwa sababu una nuksi, ni kwa sababu ya uchafu.
Ndio.
Waliokoka wote tuko smart bwana.
Amen.
Tuna perfume ndefu, tunanukia.
Amen.
Sema amen. Wala wakati mwingine tupaki hata losheni za gharama, lakini tu tunaona tunang'aa katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa wakati huo akaniambia, akanipa masharti, akaniambia utakuwa unapaka hii dawa mara 3 kwa siku. Nikasema kumeanza kuchangamka. Maana mimi mara 3 kwa siku ina maana niwe nimepaka naoga, ile unaogea kwanza ndio unakuja unajipaka. Akaniambia utakuwa unanuizia, unanuizia, unanuizia. Baada ya hapo nikaanza kunuiza, nikanuiza siku ya kwanza au niitwe.
Ndio.
Ndugu zangu, sikuona mvuto wala mbuluzo. Sikuona hata yule wa shangazi mamdogo, sikumuona. Nikaona wacha niende dukani kwa Mangi angalau anione. Hey, nilijipitisha staili zote mnajua. Mangi hata ashtuki.
Jamani.
Ndio kwanza watu wanauliza, jamani huyu binti alipita hapa, anasema sijamuona wakati nimesalimiana naye. Nikasema jana mganga hana sifa ya kumaliza tatizo.
Ndio.
Mganga sifa yake kubwa na mbovu, anaongeza tatizo.
Ndio.
Nataka nikwambie matatizo ulionayo, acha kwenda kwa sangoma, acha kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Yes. Ndio. Ndio.
Mganga wa kweli ni Yesu.
Yes.
Nimesema jina la Yesu ni dawa. Na jina la Yesu ni dawa hata kwenye ndoa.
Amen.
Ndoa yako inalegalega, mpe Yesu maisha.
Amen. Amen.
Hiyo ndoa ilete kwa Yesu.
Amen.
Yesu aliyemuumba huyo mwanaume, yeye anajua namna ya kumtengeneza.
Yes. Yes. Amen.
Na kila anaposema akikoa, kabla hajakoa aseme unataka kukoa. Unajua saa nyingine bwana, wanawake na sisi Mungu aturehemu. Na ndio maana ukiwa huna Yesu unafanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Huko nako ni aina ya kupoza. Unaenda kwa mganga ambaye naye siku moja unaweza ukaenda. Kuna clip moja niliwahi kuiona. Anasema alipewa dawa na mganga. Alipopewa ile dawa na mganga, alipoenda akakuta mganga naye ameokoka. Yeye anabakije? Maana maandiko yanasema kila ulimi utakiri pamoja na mganga.
Amen.
Jana nikakwambia ukiona mtu amelazwa kwa mganga wa kienyeji, mlete yeye na mganga, maana wote wanaumwa na watatibiwa bila gharama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke akaenda kwa mganga akamweleza shida yake, akampa dawa, akamwambia mwekee kwenye chakula mume wako. Sasa akajisahau ile dawa, wakala panya. Panya wakampenda kuliko maelezo.
Jamani.
Kila akifungua mlango panya wanaingia, wanalala naye mpaka kitandani. Akarudi kwa mganga akakuta mganga ameshafariki. Nikamwambia mama, suluhisho ni moja, kumpa Yesu maisha yako.
Ndio.
Hilo ndilo suluhisho.
Amen.
Anasema alipokutana na mwenye kupoza akamwambia beba godoro lako uende, nani akawa mzima pale pale.
Yes. Ndio.
Nilikwambia jana simhubiri Yesu ambaye anaponya kesho kutwa. Nimetembea mikoa mingi Tanzania na nje ya Tanzania.
Yes.
Nimesema nina mwaka wa 16 tangu nimeanza kuhubiri injili huu.
Ndio.
Nataka nikwambie sijawahi kuona Yesu Kristo akimwacha mtu.
Yes. Yes.
Sijawahi kuona Yesu Kristo akiacha mwanamke ambaye ameachwa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Anasema yeye ni mume wa wajane.
Amen.
Hata ukifiwa bado Yesu ni mume wako.
Amen.
Anaweza kufanya jambo jingine jipya. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona watu tumeokoka bado tunadumu. Nina mwaka wa 16 toka nimemjua Yesu.
Ndio. Amen.
Toka nimemjua Yesu nimevunja majukwaa kadhaa.
Amen. Ndio.
Na ndio maana nasema ya kwamba huyu Yesu ni mtamu, wala siachi kumhubiri Yesu leo, kesho, kesho kutwa.
Ndio.
Hata waliokuwepo jana watakwambia ushuhuda.
Amen. Amen.
Wengine Yesu amewatokea live. Na mimi nataka nikwambie hatuna mashaka na Yesu.
Amen. Amen.
Karmeli Yesu yupo.
Amen.
Nasema Loliondo Yesu anatawala. Na nizamu ya Loliondo wote kukimbilia kwa Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Nilikwambia uchawi sio dili.
Ndio.
Mwanangu, kuruka na ungo sio dili.
Ndio.
Siku moja.
Nguo. Wangapi wameshawahi kuona wachawi wanakamatwa hawana nguo? Mimi niliwahi kujua ni uongo, wanawavikaga labda ni movie, lakini ukweli kumbe wachawi wanaruka hawana nguo. Nikawa najiuliza kwamba wanaporuka hawana nguo, wakikukuta wewe ambaye hauna Yesu, wakikuwangia nini kinachofuata kingine? Maana hawana nguo. Na kwa nini wachague kupita njia ambayo hawana, haina trafiki? Kwa nini? Ni kwa sababu hawana Yesu. Nataka nikwambie watu ambao tuna Yesu, hatuna haja ya kuwanga.
Ndio.
Amen.
Nimesema tuna sifu mchana, tunacheza kweupe, wala hatuhitaji kucheza usiku, maana Yesu ametuokoa peupe.
Ndio. Yes.
Na ndio maana maandiko yanasema Yesu akajitoa kwa ajili yangu na wewe.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama unayesema mimi mume wangu ananizuia kuokoka, ninakwambia hakuna mwenye upendo kuzidi Yesu, hayupo.
Ndio.
Amen.
Hayupo mama.
Yes.
Unakufa leo, kesho mwenzako anaopoa mwingine.
Kabisa.
Analia. Na wanaume wana sound acha. Anakwambia mimi nikikuona figo na firigisi vinahama. Sasa jiulize vinahamia wapi? Unakaa na mtu ambaye hana viungo vya rohoni. Na anasema ninapokuona nasikia kufilisika. Sasa huyo aliyefilisika wa nini? Mpe Yesu, tuache bra bra.
Yes.
Amen.
Watu wanajitia aibu, wanakunywa mpaka wanajikojolea, ni watu wazima.
Ndio.
Nataka nikwambie msaada pekee ni Yesu.
Yes.
Hili jina mwanangu tumeona limebadilisha wengi.
Ndio.
Amen.
Hata mimi hili jina limenibadilisha.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanazini, acha. Lakini nataka nikwambie kuna mzinzi mmoja siku moja alipata cha mtema kuni. Mwisho wa dhambi ni mauti.
Amen.
Yes.
Huyu dada alizoea kuzini. Alipozoea kuzini akaona kwamba ya leo ni yale yale, ya jana ni yale yale. Kumbe siku huwa hazigandi mwanangu. Wanasema siku za mwizi ni 40, hata mimi naungana nao. Yule dada alikuwa na tabia hiyo. Siku moja akajichanganya akachukua mume wa mtu. Alikatwa katwa mapanga mchana kweupe. Acha uzinzi mtoto wa Loliondo. Acha ukahaba. Tumekuja kupiga kelele, acha dhambi.
Amen.
Na Yesu bado anasamehe hata jioni ya leo.
Yes.
Amen.
Haujachelewa mama.
Ndio.
Hata mimi nilifika muda kama huu, nikaona mhubiri mmoja na hubiri
Ndio.
Yes.
akasema acha dhambi, na nakikumbuka na kichwa cha somo alichohubiri siku ile, akasema iko siku dhambi itakuacha peupe.
Yes.
Kabisa.
Wangapi wameachwa na dhambi peupe? Ni wengi. Unatembea na mume wa mtu anakupa mimba ya kukataa. Watoto wasio na baba tumewaona wengi. Nataka nikwambie Yesu Kristo ndio jibu la mambo yote.
Amen.
Yesu Kristo ndio dawa mama.
Amen.
Acha kuhangaika kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Yesu analipa.
Amen.
Amen.
Unaweza ukasema mimi ni mwanaume. Kuna mtu mmoja siku moja nikamsikia anasema mimi ni mwanaume siwezi kuwa na msichana mmoja. Nikamwambia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Suleimani. Alioa wanawake 700 na masuria 300, wanawake buku mwanangu.
Ndio.
Inawezekana hata shangazi yako angekuwepo, angekuwa mke wa nani? Wa Suleimani. Maana alikuwa anatongoza, anamwambia bwana nakupenda bwana. Anasema bwana Suleimani, mimi na mafunga ndoa Ijumaa iliyopita. Maana wanawake buku walikuwa ni wengi.
Ndio.
Lakini pia anasema kwa siku walikuwa wanaangushwa ng'ombe zaidi ya 700 huko.
Ndio.
Wanaangushwa ng'ombe, kuku, alikuwa na utajiri. Achana na wewe una wanawake wawili wote wamepauka. Ukiangalia miguu kama vimbegu vya miogo, wako kwa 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 kwa. Na wanawake nao na jamani tuwe na akili. Unasikia kabisa ni mtu unasema nimeoa, wewe utakuwa mke wa pili. Unasema nitakuwa mke wa pili. Hakuna, pambania Yesu Kristo anaye wa kwako.
Yes.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Yes.
Amen.
Mimi nahubiri hapa sina stress kwamba eti nimpigie mume wangu nimwambie uko wapi. Unajua ukiwa una Yesu hata kama umeondoka unapata pressure ya mume wako. Uko wapi? Ndio ile unasikiaga mwaga maji uko chooni, mwaga maji tusikie. Wewe acha uchizi. Mimi mume wangu analindwa na Bwana wa majeshi.
Yes.
Amen.
Sema amina Pressure iko juu 999 mwanangu. Ikipotea moja umeenda. Usicheze mchezo wa pata potea, mpe Yesu maisha.
Amen.
Mganga ana matatizo kama ya kwako, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Jina la Yesu ni dawa. Nimeona wengi wameponywa na Yesu.
Amen.
Nimetembea kwingi, nimekuta Yesu anaponya watu. Nimekuta Yesu anabariki watu.
Amen.
Nimeona Yesu kubarikiwa kupo ndugu yangu. Cha kwanza mpe Yesu maisha.
Amen.
Kuna wengine wanakimbilia kupakwa mafuta, wanafikiri wakipakwa mafuta hata wasipomkiri Yesu wataingia mbinguni. Nataka nikwambie kanuni ni ile ile, lazima mtu umtaje Yesu kwanza, umkiri Yesu kwanza.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie mafuta hayatakuokoa, chumvi haitakuokoa, sura ya mchungaji haitakuokoa, ila Yesu ndiye atakayekuokoa mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Yesu ndiye atakayekuokoa. Nasema mpe Yesu maisha yako mama, mpe Yesu maisha yako baba.
Amen.
Nikawa nasikia mtu mmoja akasema, anashuhudia kwenye TikTok, anasema hivi, nilipoweka picha ya mchungaji kiongozi kwenye gesi haikuzima. Nikasema una akili, gesi ametengeneza babako mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kudanganyika, kanuni ni moja.
Ndio.
Jina la Yesu pekee ndio linaweza mambo yote.
Yes.
Na ndio maana mwamba alipohudhuria hata kwenye hii sikukuu kuna jambo lilibadilika.
Ndio.
Na ndio maana Yesu amekuja Loliondo.
Amen. Yes.
Loliondo lazima igeuke.
Yes.
Loliondo lazima iwe kwa Yesu.
Ndio.
Wale waliomkataa Yesu kwao wakija Loliondo wakutane na Injili, na jioni ya leo wampe Yesu maisha yao.
Ndio. Ndio. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ukiwa kwa Yesu mwanangu kunalipa.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Saa nyingine ni mweusi sana kwa sababu huna Yesu. Ukiwa na Yesu mwanangu natakata. Kuna mtu alikuwa mweusi kama mimi? Kuna mtu alikuwa mweusi kama mimi? Hayupo. Unajua kuna weusi ambao unaweza ukawa nao alafu wewe mwenyewe ukajishitukia. Maana kwanza nilikuwa siogi. Cha kwanza mafuta sipaki, na baridi la kwetu lile mara mbili, weusi wa baridi na wa uchafu. Lakini saa hizi ukiniangalia nina uangalau.
Amen.
Hata ukinipiga picha, picha inakuwa na quality. Sema amina nzito.
Amen.
Sema amina kueleweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na najitambulishaga kote. Watu wanasema oh, wale Wanyarukolo. Mimi ni Mnyalu na ni Mhehe ambaye nakula nyama, ila usiniulize ni ya nini.
Ndio.
Hey.
Umo umo.
Nakula nyama ndio, lakini usiniulize ni ya nini.
Nyama ya ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Hey,
Amen.
Amina.
hata ya kuku na si nyama.
Amen.
Amen.
Usianze kutafuta vya nini.
Ndio.
Tunakula nyama lakini wewe punga mkono.
Eh.
Namna hiyo.
Tunakula nyama lakini sio, msiulize sana za nini. Huyu Yesu aliyetuokoa tunakula vyote.
Ndio. Yes.
Amen.
Na ndio maana hakuna kitu mimi napenda. Maana Yesu alipotukomboa, kuna wengine tulikuwa na vichefuchefu na kitimoto.
Ndio.
Nilipokuja kuigundua nikasema Allah, nilikuwa wapi mimi?
Hey.
Hapo hapo.
Mwanangu, ila ukiagiza usiagize nusu, inaweza kukutia aibu.
Hey, hapo hapo.
Agiza kuanzia kilo.
Amen.
Na ukila ukiwa na mawazo, mawazo yanaondoka.
Yanaondoka. Yes.
Sasa wewe ambaye huna Yesu unasema oh, nasikia majini yanacheza, yachezee kwako.
Ndio.
Tuliokombolewa kwa Yesu tunakula vyote.
Yes.
Amen.
Kitimoto na ndizi mbili, kachumbari sikose pilipili kwa mbali.
Yes. Ndio.
Maana Yesu Kristo ni dawa.
Yes.
Ametutibu mateso, ameondoa UTI, ameondoa kansa, ameondoa pressure, ameondoa kisukari, ameondoa vitu vyote na takataka zote.
Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja niliwahi kwenda mahali wakaniambia, ha, mchungaji usinywe Pepsi. Nikasema ina nini? Akasema oh, ina sukari vijiko 6. Nikamwambia una akili. Ina sukari vijiko 6 hii ya kwangu. Ya kwangu haina visukari. Mimi napiga hata mbili mwanangu.
Ndio.
Na sina kisukari wala kichumvi.
Ndio.
Ukiwa na Yesu, Yesu ni dawa Bwana.
Yes.
Amen.
Amen.
Mi Pepsi huwezi kunitenganisha naye. Yesu atanikuta nikiwa nakunywa Pepsi.
Ndio.
Unakula vyote. Na hiyo kitu nimekwambia yule ndugu.
Yeah.
Huyo kiti usimalizie kwenye moto, hautufai sana.
Ndio.
Kwenye kiti huko.
Ndio.
Kunywa na Pepsi moja. Susia ya baridi.
Lakini ikiwa ya baridi, kunywa mwanangu, tunapiga tunaunga na kishoka namna hii mwanangu, alafu tunaimba tanzi ya rohoni, cha kutumaini sina ila damu ya Bwana wa majeshi.
Yes. Ndio. Yeah.
Sina uwema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, maana Yesu Kristo ndiye kweli na uzima.
Ndio. Kuziosha.
Amen.
Amen. Yes.
Hata ukitoka hapa wamekwambia una kisukari, tutakuombea hapa, afu ukitoka kanywa Pepsi.
Ndio.
Amen.
Kuna mama mmoja nilikuwa pale Nzega mjini mwezi uliopita, nilikuwa na semina pale kanisa moja la EAGT. Akaja mama mmoja akaniambia, mchungaji, mimi tumbo limejaa gesi. Nikasema jamani, jamani, ningekuwa kwangu tungefaulisha haraka, maana mtungi wangu uko empty.
Hey, hey. Ndio.
Sisi tuliokoka hatuna cha gesi tumboni, gesi inakaa kwenye mtungi, sisi tunaendelea na safari.
Yes. Ndio.
Amen.
Ndio.
Akasema nina gesi nini? Jana nilikula dagaa, nilikula si maharage. Nikambandika mkono nikamwambia nenda kale.
Yeah.
Akaenda akala, asubuhi akaamka, nikamwambia gesi ipo haipo? Akasema gesi nimemwachia muuza gesi, mimi nipo hapa ninamuhimidi Bwana wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimesema jina la Yesu ni dawa, hakuna linaloshindikana kwa Bwana, yote kwa Bwana yanawezekana.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimesema niliwahi kufufua mtu mmoja, si ndio?
Ndio.
Amen.
Nimefufua mtu kwa jina hili la Yesu.
Ndio.
Jina la babangu mzazi lilishindwa, jina la ndugu zangu lilishindwa, lakini nilipotamka Yesu Kristo
Mm. Ndio.
Yes.
akafufua mtoto, yuko hai mpaka leo, anadunda kwa Bwana.
Amen.
Huyu Yesu hajawahi kubadilika Bwana wetu.
Amen. Amen.
Jina lake ni dawa.
Ndio.
Tumeona wenye ukoma wakitakasika, tumeona waliopoza wanainuliwa na Yesu.
Ndio. Ndio.
Yesu Kristo ni dawa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kumfufua mtu, tukimtaja mtume yoyote hana uwezo wa kufufua.
Mm. Mm. Kabisa.
Nilikwambia kulikuwa na Yesu pale Nairobi, si Kenya.
Mm.
Aliingia mitini mpaka leo hajulikani alipo.
Ndio.
Anasema mimi ni Yesu, akaja na mke wake akasema mimi mama Yesu. Nikasema kumekucha.
Mhm.
Wakamwambia tukutane Pasaka.
Mm.
Akasema nani?
Mm.
Sijajua alipotelea wapi mpaka leo. Yesu ni jina la pekee mno.
Kabisa.
Na ndio maana hata kuna siku moja tukawa tuko pale Gongo la Mboto, tunakata hii kona ya hapa kwa Bakhresa.
Mm.
Gari ikakata, ikaacha mwendo. Nikwambia jana wakaanza watu kuniuliza kwamba wewe mbona ushituki? Nikasema mimi sifi, sina mpango wa kufa.
Amen.
Kwa hiyo nataka niangalie ajali vile inatokeaga na mimi niwe shahidi kwamba niliwahi kushuhudia ajali moja, ila mimi nilitoka mzima.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akanifuata kijana mmoja amevaa suti na koti. Akaniambia, samahani madam, hauna mafuta hapo? Nikasema sina mafuta, nina Yesu pekee.
Amen.
Mafuta ambako uanze kujipaka ni leo,
Hey, sio leo.
Sio leo.
uanze kufungua vichupa ni leo.
Sio leo.
Lakini Yesu Kristo ukitaja tu chap anainuka.
Amen.
Hey, ukisema Yesu ana matokeo chap yanakuja.
Amen.
Yes.
Hata ukiwa unaunguliwa na nyumba ukitaja Yesu, Yesu ni moto ulao, anakula mioto yote, moto unazima katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Ndio.
Yesu ni kiboko ya mambo yote.
Amen.
Amen.
Mpate Yesu uwe umepata vyote.
Amen.
Amen.
Mpate Yesu umepata vyote.
Amen.
Amen.
Ukiwa na Yesu, hata kama watu watakwambia tunaona hauna shepu, wewe utasema ninaye mwenye shepu yuko ndani yangu.
Yes.
Amen.
Kuna wengine wanaenda sijui kuongeza makalio wa China.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza, nikaangalia wa China, nikawazumu wa China nyuma huku wamekaaje, nikaona hey, hawa vipi hawa?
Mm. Mm.
Sasa wajiulize kwa akili tu ya kawaida, Mchina anakuletea dawa ya kuongeza makalio, unafikiri yeye ni mjinga hahitaji makalio? Lakini wajinga ndio waliwao. Unaenda kuongeza kalio mpaka linakuelemea, ufanyi kazi, una kazi ya kulala tu.
Ndio.
Ndio.
Mungu amekuumba na kalio hilo hilo linakufaa mama, linakufaa dada, vile ulivyo ndivyo ulivyopendezea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabisa.
Amen.
Kuna dada mmoja nimemwona kwenye mtandao ana makalio mpaka yeye mwenyewe anashinda mpaka kuingia ndani, mlango inabidi atembee hivi.
Jamani.
Nikamwambia mwambie mama mwenye nyumba yako abomoe mlango.
Hey.
Usitafute. Kuna wengine wanahangaika na vipodozi, wana rangi mbili mbili.
Mm.
Achana na madawa hayo ya kujichubua. Rangi yako Mungu amekupa hiyo hiyo
Ndio.
Mm.
Sura mpya, shingo ya zamani, anapaka tu usoni, na ilivyokuwa haina adabu inachubuaga tu usoni, miguu inakuacha kama ulivyo.
Mm. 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 Hey.
Usione watu wanalingia weusi mtandaoni, wanavaa suruali na viatu vya kufunika na raba, wafunue kuanzia hapa hapa, waambie wakuoneshe, mwanangu kunguru na wafadhali,
Mm. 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 Hey.
lakini sura yake anaonekana ni mpya.
Mm.
Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu tunabaki na rangi zetu hivi hivi.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unaniona mimi sijapaka chochote, nimepaka mafuta tu, tena ya gharama ndogo 10,000 tu, achana ya kwako ya 350. Mimi nimepaka 10,000 na sijapaka chochote, hata wanja. Si kana kwamba wanja ukubali, unanikubali ila sina muda wa kupaka.
Mm.
Unakubali ila sina muda wa kupaka. Maana yake nini? Tuna kibali kwa Bwana Yesu aliyetutengeneza hivi alituona tunafaa.
Ndio.
Kabisa.
Hatuna sababu ya kujiongeza, kutafuta makalio ya ajabu.
Amen.
Ndio.
Kuna wengine wadada wanaenda Kariakoo kununua vigodoro.
Ndio.
Nataka nikwambie, achana na hiyo mambo, utakuja kuaibika.
Ndio. Yes.
Kabisa.
Kuna kaka mmoja kapenda dada ana makalio, akitembea Singida, Dodoma, Mwanza na Musoma, Kariakoo huyo, kumbe ndani mwanangu ana kitu cha kununua cha shilingi 80,000.
Mm. Mm. Mm.
Wakaenda wakatongozana, wakaenda wakachukua na kwa mpaka geto. Wamefika geto, mwanangu kuvua mchina na wafadhali.
Hey.
Kaka kashtuka, he, kuna nini?
Mm.
Akamwambia samani, nilivaa maana sina mvuto. Nataka nikwambie mimi nilitafuta mvuto sikupata kwa wanadamu. Mpaka leo hii unaniona natembea. Kuna wakati mwingine mvuto huu niliupata kwa Yesu, na ndio maana wakati mwingine napanda kwenye daladala, kona anafanya kunisogeza, sogeza hivi, nisogea na wewe.
Yes.
Mm.
Nini? Ananiambia umelipiwa. Mpaka siku moja nikamuuliza kwamba nimelipiwa na nani wewe, mimi sifahamiki. Akaniambia hakuna mtumishi mmoja amelipa. Unalipiwa.
Mm.
Mvuto upo kwa Yesu.
Ndio.
Amen.
Leo hii unakuta saa nyingine mpaka wanajigonga, baba bodaboda anataka kuvamia bodaboda mwenzake. Nini? Mvuto uko kwa Yesu.
Ndio.
Amen.
Hey!
Mm.
Na hakuna kazi ngumu kama ya bodaboda.
Mm.
Bodaboda ndo wangekuwa wa kwanza kumpa Yesu maisha, maana wana vipengele vigumu.
Kabisa.
Ndio.
Mwanamke akikaa anataka kukumbatia eti muoga, roho ya uzinzi tu.
Mm. Mm. Mm.
Mpe Yesu maisha yako binti yangu.
Amen.
Mpe Yesu kijana maisha yako.
Hey.
Amen.
Hautaona kichaka unasikia kwenda haja.
Mm.
Yes.
Maana kuna vijana wengine akiona tu mwanamke anatamani kazini naye mpaka udenda unamtoka.
Mm.
Lakini tulioko kwa Yesu, kijana aliyeokoka, hata binti angekuja angejipitisha namna hii, hasikii wala msisimko, maana anaye Yesu.
Mm. Ndio. Amen.
Simama kwa miguu yako, kamata mtu
Yes.
Amen.
alafu njoo naye.
Amen.
Simama kwa miguu yako, kamata mtu. Jina la Yesu ni dawa.
Amen.
Umekuja una teso, Yesu Kristo ni dawa. Kuna wale wenzangu na mimi wanasikilizaga tu mahubiri afu wanaondoka. Nilikwambia jana, huwezi jua ya Mungu ni mengi.
Amina.
Mwanadamu amepewa kujua dakika 5 alifanya nini, lakini si kujua dakika 10 zijazo atafanya nini.
Yes. Amen.
Hata kama una mtoto, kamata, tia mgongo,
Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo
funika macho yako.
Jina lako watu hawa mizimu ya ukoo inawaacha. Kwa nguvu yako Bwana unakwenda kuokoa watu wako, na hakuna hata mmoja kwenye kiwanja hiki atarudi hajakupa Yesu maisha.
Yanawezekana
Nimewabariki watu hawa, nimelibariki neno lako, ni katika jina la Yesu, amen. Kwenye ishu ya kuokoka ni ya mtu binafsi. Hakuna mtu atakuja kuambia kiatu ulichokivaa kinakubana. Wewe ndio utajua kiatu nilicho nacho sio saizi yangu. Na nataka nikwambie ya kwamba siku moja nikawa nahubiri mahali, nikawaambia watu maneno kama haya. Kuna kijana mmoja akadhihaki sana, akasema mimi bado ujana natakiwa kula. Sikuwa najua kwamba anazungumza, lakini yeye baada ya kuokoka, kwa binafsi ni ya wewe na Mungu. Usimwangalie jirani, usimwangalie rafiki yako. Rafiki hana mbingu ya kukupeleka. Nilikwambia jana, Lazaro na maskini, Lazaro maskini na tajiri, japokuwa walikula, tajiri alikula, Lazaro akawa anakula na yeye makombo yanadondoka chini. Waliishi wote duniani, lakini maandiko yanasema walikufa. Mmoja anasema akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu, lakini mwingine akafa akazikwa. Kuna utofauti hapo. Unaweza ukazikwa na mamilioni ya watu, ukawa upo kwenye dini. Niliwahi kwenda Kilimanjaro siku moja, tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, akasema mama, natamani kuokoka sana, lakini tayari na cheti hiki hapa cha kuzikwa. Dini yake imeshamgawia na cheti cha kumzika. Ni bora ukifa, nataka nikwambie hakuna maiti inayotupwaga. Utazikwa hata na manispaa, lakini uwe na Yesu. Kataliwa na mama yako, kataliwa na mume wako, uwe na Yesu. Nimesema mimi nilikataliwa na baba yangu na mama yangu, lakini mama yangu pia, huyo aliyenikataa alimpa Yesu maisha na Bwana akamtoa mwaka jana mwezi wa kwanza. Hatuko naye tena. Kama ningelimtaka yeye sana, haya angeondoka, mimi ningekaa na nani? Lakini nikasema nakutaka Yesu, baba naye akafa, nikabaki yatima. Sina mama, sina baba, ila Mungu amenipa baba, amenipa mama, amenipa kaka, amenipa watoto. Kwa Yesu kuna ndugu wengi. Usijali kukataliwa na wanadamu, usijali kukataliwa na wazazi wako. Wazazi hawana sehemu, hawana ploti mbinguni kwamba watakukatia kaeneo kako. Na hakuna mbingu ya wazinzi wala hakuna mbingu ya wasiomwamini Kristo. Labda ya Morogoro, nimesikia kuna mbingu pale Morogoro, ukakae ulime visamvu pale labda. Lakini nataka nikwambie Yesu ndiye jawabu la mambo yote. Leo hii mimi nilikuwa ni mtu wa kukataliwa, ndugu zangu. Hakuna jambo ningelisema watu wangelikubali. Lakini leo hii watu nakaa kwenye vikao vya wachungaji wakubwa wanasema tumsikilize na huyu anayo pointi ya kusema. Yule yule niliyekataliwa, nilikushuhudia jana, nilikuwa ni mtu wa kupata sifuri na zero kabisa, wananichora, najiona ni mwenye akili, kumbe watu wanajua ni mjinga, ila ndo mimi huyu huyu Yesu ameniinua. Nilikuwa sina mavazi, lakini leo navaa, na uwezo wa kuvaa nguo miezi 6 nisibadilishe, nisirudie nguo hata moja. Hapo sijawahi kununua kwa hela yangu. Hata hii unaiona nimevaa, Bwana amenivisha, Bwana ameninunulia. Ukiwa kwa Yesu kila kitu utapata. Kwanza uwe na uzima wa milele, hicho ndicho cha kwanza. Kosa yote, ila uwe na uzima wa milele. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Chagua leo upate neema. Funika macho yako. Inawezekana uko hapa unasema Nimekutangazia kwa habari ya wokovu. Unaisema natamani nimpe Yesu maisha, nyanyua mkono juu. Wewe unatamani kuokoka, hujaokoka, hujampa Yesu maisha, nyanyua tu kwa ujasiri. Hata mimi nilinyanyua kwa ujasiri kabisa. Safi sana dada yangu, Mungu akubariki. Mpe Yesu maisha yako. Nyanyua dada, sogea tu hapa mbele. Wewe nakupa upendeleo kabisa, ni mtu wa muhimu sana dada yangu. Anayesema na mimi kwa kweli neema hii isinipite, nyanyua mkono hivi juu. Wewe hujampa Yesu maisha, nyanyua mkono. Asante sana dada yangu, na wewe nikupe. Sogea hapa, sogea hapa mbele. Wewe unayesema natamani kumpa Yesu maisha, nyanyua mkono hivi. Hujampa Yesu maisha yako, sogea mama mbele. Kuokoka ndugu zanguni, kila mtu ataokoka. Jehanamu ipo, inatisha kama nini. Kama upo hapa kijana, hujampa Yesu maisha, nataka nikupe fursa mara ya mwisho tena niulize, ni nani anatamani kumpa Yesu maisha? Inawezekana uliokoka lakini ukarudi nyuma, wendi tena kanisani saizi, uko hapa unasema natamani kumrudia Kristo, nyosha mkono juu. Unayetamani kumrudia Kristo, nyosha. Mkae nyuma ya watu wote ambao hampiti hapa mbele, ambao watu wachache. Yule mwenye shida sogea mbele. Yule ambaye unaona kabisa mimi namhitaji Yesu. Na hapa nataka nitoe jambo moja. Nataka watu wote tusogee. Watu wote tusogee. Sogea tu hapo. Kuna jambo nataka kutokea dakika chache zijazo. Nataka muziki upige hivyo lakini tunyamazishe sauti zetu kwenye. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Kuna mtu nataka niongee naye, lakini kabla ya yote naomba baba yangu, mwangalizi wangu, mpe mic hapo. Huyu wewe, nipe, naomba nisaidie kuongoza sala ya toba hawa watu, alafu wachungaji tusogee kwa hapa, tutaomba na hawa watu.
Amen. Funika macho yako, fuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako
Nimelisikia neno lako na mimi niko tayari kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninatubu makosa yangu. Bwana Yesu, ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Cha uzima.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha uzima Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unisaidie, unisaidie,
Bwana Yesu, naomba unisaidie, unisaidie,
ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu kuanzia sasa.
ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu Kuanzia sasa.
Mimi nimeokoka, nimeokoka katika jina la Yesu.
Mimi nimeokoka, nimeokoka Katika jina Bwana Yesu, Wewe ni Mungu.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya kunisamehe, kwa ajili ya kunisamehe makosa yangu yote ninayoyakumbuka na ambayo siyakumbuki, katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kwa ajili ya kunisamehe makosa yangu nayakumbuka ambayo siyakumbuka Jina la Yesu.
Amen.
Amen. Basi kaeni hapo hapo, tutaomba, tutaomba. Wewe binti, njoo, njoo. Simama hapa. Sogea kabisa hapa. Nakuuliza swali hili hapa, nataka unijibu kwa usahihi. Wewe una mume, si ndio? Mahusiano yako yako sawa? Nauliza tena hilo swali. Sio sawa, kwa sababu ninaona roho ya kukataliwa kwako. Kuna maneno uliambiwaga kipindi unachumbiwa, kipindi anakuambia nakupenda, lakini sasa hivi imegeuka.
Kwa neema tu. Lakini nataka nikwambie, atakupigia simu, atakwambia nakupenda. Hilo ndilo nakwambia. Sikufahamu na sijui maisha yako. Mume wako yuko wapi? Yuko kwa Mfipa. Kwa Mfipa sio mbali, si ndio? Ni hapa hapa, si ndio? Sio mbali na Dar es Salaam hii na pwani hii, si ndio? Mungu tuliye naye ni Mungu anayejibu kwa wakati. Na utajifungua vizuri, utakula supu, usijali kwamba hata vifaa nitanunuliwa na nani. Mungu yupo, atakusaidia. Na ukitoka hapa, Mungu atakuwa amekutokea. Usilie tena. Nyanyua mikono juu, kuombee sahihi. Namba mtu mmoja shemasi akae nyuma. Nyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, funika macho yako. Ninaiondoa hiyo roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya msiba ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaondoa huo msiba kwa damu ya Yesu Kristo aliyesema kwamba sina uhakika na ujauzito huu. Mungu wa neema, huyo huyo akapiga simu katika usiku wa leo. Ninakata hiyo roho ya kukataliwa kwa ajili ya mwanamke huyu na binti huyu, ni katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji mmoja aguse paji lake la uso kwa jina la Yesu aliye hai, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Jesus name. Toka kila maroho. Ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninaangamiza kwa jina la Yesu. Na roho ya kifo na mauti haitakuwa kwako. Mshikilie vizuri, naomba watu wachache, mama mchungaji atahusika na wengine. Huyo dada amevaa t-shirt nyeupe na huyo ambaye alikuwa ni MC watahusika, au na wengine nyanyua mikono juu hivi. Yesu anataka kutembea hapa dakika chache. Katika jina la Yesu, hiyo roho ya kukataliwa ninaipiga, ina mamlaka kwa damu ya Yesu. Naomba vijana watatu hapo wenye sare, naomba simama hapa nyuma. Afu mwe na akili timamu, mwe mnajipanga. Makofi kwangu ni kitu cha kawaida, naweza kutandika tu hata kama sio mchungaji wako. Simama nyuma ya hao watu mlioko hapa, nyanyua mikono juu. Wachungaji samahani, naomba tujipange hapa. Naomba nyanyua mikono juu kabisa hivi. Tunaomba. Funika macho yako, lolote linaweza kutokea hapo hapo ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bandika mikono wachungaji hapo juu ya watu hawa. Ninapiga hiyo roho na hayo majini kwa jina la Yesu. Hilo jini makata jini baba, hilo hapo linapigwa, linaachilia maisha yako leo.
Piga kila
Hiyo roho inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
toka na uachie, toka na uachie ule uchawi na uganga, tunapiga kwa damu ya Yesu.
Hilo hapo inaondoka hiyo roho kwa jina la Yesu, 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 inaondoka hiyo roho kwa jina la Yesu.
Moto kashuke, moto kashuke, moto kashuke, moto kashuke katika jina la Yesu. Yale maagano, yale maagano, yale maagano tunang'oa kila pando.
Ramakosekerebo yakataramando likoria mama mama robokosekerebosa.
Toka na uachie, toka na uachie.
Mungu ananiambia anakwenda kukurudishia neema na kibali. Ninaomba neema na kibali kwa ajili ya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Ile neema na kibali kilichopotea saa hii kikarudi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninambariki binti huyu akabarikiwe, ukabarikiwe katika jina la Yesu, ukabarikiwe. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za ukoo zinazotesa maisha yako ninaziangamiza tangu sasa kwa jina la Yesu. Zinaangamia zilizokamata hatima ya maisha yako, zinaangamia kwa damu ya Yesu Kristo. Naiona pepo moja hapa, lazima ikuachie we. Haya, toka,
Naachilia moto,
toka, je,
nazing'oa kwa
toka, mwachilie, toka, mwachilie, toka, mwachilie, toka, mwachilie.
toka,
Mlete hapa, leta hapa.
kwa jina la Yesu.
Nimesema nyanyua mikono yako, unatembelewa hapo ulipo, unatembelewa hapo na unabii wa watu kama watatu hivi. Unatembelewa hapo ulipo, nyanyua hapa, mlete hapa, nyanyua hapo, mlete hapa, nyanyua hapa. Hiyo roho ya mauti, hilo jeneza ninalipasua kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti iliyoagizwa kwako kwamba usivuke 2024 kwenda 25, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu naiondoa hiyo roho ya mauti. Nyanyua mikono juu. Unaishi na nani wewe? Na mume wako. Nyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaangamiza hiyo madhabahu ya ukoo ambayo haitamani huyu mwanamke akae kwenye hiyo ndoa. Roho za mafarakano ninazipiga kwa jina la Yesu, hata upendwagi na hao ndugu wa mume. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninafuta na kukanyaga hizo ngome za kipepo kwa jina la Yesu. Wewe jini makata uliosimama, jini mahaba uliosimama kwenye ndoa ya huyu binti, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, out Jesus name.
Kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Una watoto wangapi?
Ambalo liko kinyume na
Hauna mtoto? Mtoto mapacha unapata. Utapata watoto, sawa? Unatamani kuzaa lini? Unatamani kupata mimba lini? Labda wewe. Ndio, nisikilize mimi nachoongea. Unatamani kupata mimba lini? Hata leo Mungu anakutendea katika jina la Yesu. Hicho kinachokula watoto wa mwanamke huyu. Out! Toka kwa mamlaka ya Yesu. Tumbo hili likabebe watoto na wakaishi na kataro ya mauti. Amen. Nenda ukapate watoto wengi.
Maagano yote, maagano yote hayana mamlaka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunanyamazisha.
Nina mikono juu. Kwa mamlaka niliyapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo. Naziona madhabahu zinanena kwa ajili yako we. Haya, mara moja, mara moja hapa kuna madhabahu hapa ipo. We! Haya, mwachie. Mwachie kwamba atakufa masikini, na niliona hilo neno limesimama hapo kwamba utakufa masikini na wamekalia uchumi ulionao. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu ninakuchomoa huko, jina la Yesu. Leta hapa, hakuna pepo anasalia hapa.
Maagano yote tunayakataa katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, mamlaka niliyopewa na Mungu. Mara moja we, piga kelele ondoke, piga kelele ondoke.
Ayaondoke,
Mara ya mwisho napiga kelele alafu naondoka.
ayaondoke, ayaondoke, toka kwa jina la Yesu.
Haya, Jesus name.
Ayaondoke, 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 ayaondoke katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyanya mikono juu. Kila madhabahu za ukoo, madhabahu za laana. Namuona pepo hapa amebaki. Yuko hapa. Moja, mbili, tatu. Out! Haya, mwachie. Mwachie. Mwachie mara moja. Mwachie mara moja. Mwachie mara moja. Hatuna muda wa kupoteza we. Kokota kilicho chako. Mbona umekamata elimu ya huyu, umekamata kila kitu, umekamata mpaka fedha, umekamata ukasema hatostahili kuendelea.
Ni saa ya kufunguliwa kwake, ni saa ya kufunguliwa kwake. Haya, toka, hauna mamlaka, kaa ndani yake. Ninaamuru
Out! Jesus.
toka, toka. Umeshindwa. Mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umekomeshwa na umefika mwisho.
Mungu akufungue.
Kila maagano haya, ondoka, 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 ondoka. Kila maagano, kila maagano haya, toka ndani yake, toka ndani yake.
Ambayo yako juu yako kwa damu ya mwanakondoo tunayateketeza kwa moto, tunayateketeza kwa moto
Tunatangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu
Nyanya mikono juu.
katika jina la Yesu Kristo,
Kristo aliye hai. Ninatamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Hii ni mimba ya ngapi uko nayo?
Haya, pepo mchafu, toka ndani yake, toka, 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 toka. Haya, toka.
Umeokoka? Unaabudu wapi?
Hautashindwa na mamlaka ya Mungu. Na inaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Hujaokoka. Kitu pekee naweza kukusaidia na ukanikumbuka siku moja ni umpe Yesu maisha yako. Hicho ndicho nitakachokusaidia. Yesu ndio mlinzi wa kila kitu. Kwa sababu ninaona kuna maandishi mekundu. Hayo maandishi mekundu yameandikwa kwa lugha hii hapa. Hastahili kufanikiwa kwa chochote. Na ndio maana angalia maisha yako unayoishi. Nikikuuliza una hela ngapi, huna majibu ya kunijibu. Alafu nikikuuliza kwenye ukoo wenu wangapi wamefanikiwa, huna majibu. Mungu anataka kukusaidia. Ila cha kwanza mpe Yesu maisha yako. Sizungumzi kwa habari ya dini, nataka nikuongoze sala toba. Uko tayari? Niambie niwahudumie na wengine. Uko tayari? Sema Bwana Yesu, niko mbele zako na kutaka wewe.
Laana zinazovuta maisha yake kuwa vile alivyo, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kuweka huru wewe, na hakuna kifo, hakuna mauti katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji kiongozi wa mahali hapa, nakuomba,
Katika jina la Yesu. Baba, tunamkomboa mtoto wako Bwana, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu,
naomba nikukabidhi huyu binti. Huyu binti ni binti muhimu sana kanisani. Amempa Yesu maisha yake.
tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Maana Mungu ulimwaga damu kwa ajili ya mtoto huyu.
Chochote atakutamkia huyu baba utaishi.
Maana Mungu ulimwaga damu yako kwa ajili ya mtoto wako.
Chochote atakwambia fanya, utaishi.
Tunamkomboa Yesu, Yesu, tunamkomboa mtoto wako, tunamkomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa sababu nakuona huna hata kitu hiki kimoja, utapata vitu.
Kwa damu ya Yesu tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Sawa. Sikiliza maelekezo, zingatia, utakuja kunishukuru siku moja.
Tunamkomboa mtoto wako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunamkomboa mtoto wako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, barikiwa.
Wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu.
Nyanya mikono hivi.
Tunanyamazisha kila maumivu yaliyoko ndani yake.
Wewe mume wako yuko wapi?
Tunamkomboa Bwana, tunanyamazisha kila maumivu, kila maumivu kila maumivu yaliyoko ndani yake tunanyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yuko kazini. Lakini bado naona mahusiano yako kama vile yanaenda mbele yanarudi nyuma, hayaeleweki. Yaani naona kutokueleweka.
Baba, ninamkomboa mtoto wako, ninamkomboa kwa damu ya Yesu, ninamkomboa kwa damu ya Yesu.
Nataka uwe na ndoa inayoeleweka ambayo wengi wataiga mfano kwako.
Kila nguvu iliyoko ndani yake haina mamlaka, maana kweli maumivu haina nafasi katika maisha yake, sio sehemu ya maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Japokuwa ni mwanamke uliyejishusha sana, ila hakuna mtu anakuelewa. Nataka nikwambie iko neema leo ambayo itakuvuta. Nyanyua mikono juu.
Baba, hakuna mtu yeyote
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Wewe ni Mungu tazamaye mioyo.
mwana wako kwa damu ya Yesu.
Mimi simjui ila wewe unamjua.
Ndio maana tunamkomboa mtoto kwa damu ya Yesu.
Ninakataa kutokueleweka katika jina la Yesu.
Tunatangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu.
Na kuanzia leo maisha yake yakaeleweke.
Tunatangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu.
Kaka mwenye miwani nakuomba katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikawe kwako.
Haya, ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu na moto, kwa Roho Mtakatifu na moto, kwa Roho Mtakatifu na moto, katika jina la Yesu.
Amen. Mungu akusaidie na kusaidie tena.
Haya, achia, ondoka katika jina la Yesu. Haya, ondoka, haya, ondoka, ondoka, toka katika jina
Unaweza kuoa, unasubiri nini? Hujaweza kuoa, unasubiri nini? Unafikiri nini kinakuzuia usioe? Maisha. Lakini unajikakamua sana kuonekana ni unapambana sana. Bro, nataka nikwambie kuanzia leo unatoboa. Ila nataka sharti ni moja. Kaa kwenye wokovu miguu yote miwili. Yaani usiwe na michanganyo hapa. Unanielewa kile nasema? Kaa kwenye wokovu. Una ratiba ya kurudi Morogoro? Una ratiba? Kanisa liko hapo. Unakaa wapi? Yombo, tafuta kanisa, abudu. Mimi nakuombea neema ya Mungu ya mafanikio. Unafanya kazi gani? Una kazi. Mungu atakupa kazi. Ila kazi utakayoipata utafanya kwa muda. Utakuja kupata biashara yako kwa sababu ni mtu mwenye idea kubwa ya kufanya vitu fulani, ila ni kwa sababu huna mtaji tu. Na hata jana usiku umekaa unawaza kwamba nitafanya nini, lakini bado Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Nyanya mikono juu. Wewe ni Mungu wala hayuko kama wewe. Hujawahi kubadilika, ni yule yule jana, leo, hata milele. Nambariki huyu mtu, nenda kamsaidie, nenda kamsaidie, mpe kazi ambayo ataifanya kwa muda, lakini malengo yake yakatimie. Lakini mwaka ukipinduka, pia akapate mchumba na akaoe. Fedha wewe utatoa katika jina la Yesu, amen. Utapata mchumba mzuri, atakuwa na hela, sawa eh? Ila usisahau nikumbukage bwana. Nataka niombee mtu mmoja tu ananisumbua kwenye akili, sijajua ni nani. Nyosha mkono hivi nikuone. Nyosha mkono hivi. Kuna mtu mmoja yuko yule kule amevaa shati ya kitenge. Huyo. Kuna mtu amevaa shati la kitenge, afu na yeye anatafuta aliyevaa shati ya kitenge mwingine. Na yeye anatafuta mwingine. Unaabudu wapi? Eh? Baruti Pentecoste. Na kuona ni mtu unahangaika sana. Yaani unapambana sana lakini hakuna hela yako haikai. Ni mtu mwenye mipango mingi sana lakini hakuna kinachotokea kwako. Yaani una mipango bro. Say, yaani tukipata watu sita wenye mipango kama wewe alafu haiendelei, Tanzania inafilisika. Yaani ni mtu unakaa una draft kabisa unasema ya, lazima hivi vitimie, alafu hakuna hata kimoja.
Kinatimia. Kikitimia ni kwa uchache sana mpaka unajilaumu na feri wapi. Sio na feri wapi. Ni kwa sababu ya madhabahu ulikotokea. Bado inasema kwa ajili yako. Lakini leo Mungu amekuona. Atakusaidia. Na hautaishi maisha unayoishi. Mungu atakubadilishia maisha. Ikifika mwezi wa pili, zingatia ninachokisema. Sikujui unijui. Ikifika mwezi wa pili, kuna jambo Bwana atakufanyia. Utamshangaa Mungu. Mwezi wa pili, sijui ni tarehe gani, lakini mwezi wa pili Mungu atakufanyia. Na atakapokutendea jambo hilo, sadaka yako peleka mahali unaabudu. Kamshukuru Mungu pale. Maana utakuwa umefanikiwa, na tokea hapo mkosi laana, na utakuja kutegemewa kwenye familia yako. Maana unategemewa, lakini kuna wakati wewe mwenyewe unaishiwa mpaka unatamani waombe wao, kumbe wao na wanataka kuomba wewe. Lakini neema ya Mungu iko kwako kubwa. Nyosha mikono hivi. Neema ya Mungu naiomba kwa ajili ya huyo kijana. Ni kijana najua kupambana, halali. Lala kidogo sana, lakini mafanikio yake hayapo. Na umesema vijana tuna nguvu, lakini nguvu kama zikitumika pasipo kupata faida ni hasara pia. Ninaomba neema, na mimi nimembariki akabarikiwe. Na hiyo favor utampa mwezi wa pili, mpe kukukumbuka. Unyenyekevu ikabaki pale pale katika jina la Yesu, amen. Amen. Kijana njoo. Namalizia nikuombee uende nyumbani. Unafanya kazi gani? Kuku. Nasikia kukwambia hili neno ambalo litaishi. Sikujui unijui. Automatically ni mnyenyekevu sana. Yaani unyenyekevu ni asili yako. Na ni kwa sababu Mungu ameweka kwako. Wanaoishi na wewe wanakujua. Ni mtu unaongea kidogo, unacheka kidogo, kila kitu ni kwa kiasi. Lakini nataka nikwambie, utafanikiwa sana. Nataka nikuombee neema ya mafanikio. Ila usije ukapotoka, yani ukatoka kwenye mstari. Ukitoka kwenye mstari umeisha. Kwa sababu hapo ulipo naiona madhabahu unayoabudu imekushikilia kwa asilimia kubwa. Ila ukienda kidogo nje, wanaokuvizia kwa siri watakumaliza. Wewe ni shahidi wa maisha yako, unajua unaishi kwa neema. Lakini Mungu anaenda kukubariki. Atakachokubariki ni kwa sababu ya watu wengine, sio kwa sababu yako. Na ni mtu mwenye huruma sana. Huruma hiyo isipite mbali na wewe, ikae karibu na wewe. Yaani ni mtu ambaye hupendi kuona mtu ana shida, na ukisema huna, huna kweli. Nataka nikuombee hilo tu, ila usiache Mungu, usiache madhabahu na abudu. Abudu hapo, kaa hapo, nyenyekea, usije ukapandisha mabega hivi, itakuwa imekula kwako. Nakwambia haya kwa sababu naiona neema kubwa inakuja kwako. 2025 hautakuwa vile ulivyo, utakuwa ni mtu mwingine. Badilisha utoaji wako wa sadaka ukafanikiwe. Nyanyua mikono juu. Asante kwa ajili ya kijana huyu, neema yako iwe kwake, nami nambariki ikawe hivyo. Yote niliyotamka ikawe hivyo. Unyenyekevu na heshima ambayo bado anayo ikakae hivyo, asiwahi badilika hata siku moja. In Jesus name, amen. Nyanyua mkono wako juu namna hii. Njoo nikuombee wewe unayenung'unika hapa. Yaani yuko tu. Yaani mimi anioni. Nakuona. Nakuona. Yaani amekaa hapa anahuzunika kweli kweli. Mungu bado hata kama nisipokugusa mimi, Mungu anajua. Umeokoka? Unasali wapi? Ah, okay. Nyanyua mikono. Umebatizwa maji mengi? Hujabatizwa maji mengi? Nenda kalowekwe, utakaa sawa. Kabatizwe, alafu kuna vitu vitaondoka kwako. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikawe kubwa. Kila roho iliyomkalia huyu mwanamke dakika hii Tu moja, dakika hii tu moja. Mungu, mwanamke huyu apate neema ya upendeleo ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu, kutoka kwenye mitego na mifungo, vifungo vya kila namna vya ukoo katika jina la Yesu. Ninamuondoa kwenye hiyo madhabahu ya ukoo katika jina la Yesu, namtenga mbali na nabariki uzao wako, Mungu akaukumbuke katika jina la Yesu. Maana naona watoto wako hawaeleweki, yaani hawaeleweki hata mmoja, ila Mungu anakwenda kuwaelewesha katika jina la Yesu, na hawatakuita majina wanakuita, japokuwa wanakuona una roho mbaya sana, lakini sivyo ulivyo. Hiyo ni vazi tu umevishwa na kuvua leo kwa jina la Yesu. Amen. Nyanyua mikono juu hivi. Baba, katika jina la Yesu nawabariki makutano haya. Asante kwa ajili ya wachungaji mbalimbali waliofika hapa. Mimi ni